Najua sometimes mimi nakuwaga natamani nione hawa wasanii wetu, hawa wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa muziki, yani wasiwe wanajihusisha kabisa na mambo ya siasa, yani mambo ya chama chama haya, sijui unakuta msanii yuko chama fulani, anakaa kabisa ananadi chama hicho, anakinadi kabisa hicho chama. Yani natamaningi nione hawa wasanii hawajihusishi kabisa na mambo ya siasa. Nafahamu wote tunatafuta ugali, watu wote tunatafuta riski na vitu kama hivyo, ukiitwa huwezi kukataa, si ndio? Ni kwa nini ukiitwa sehemu fulani, labda umeitwa na chama fulani kuperform labda, kuonesha kazi zako labda kwa wanachama na vitu kama hivyo, kwa nini usifike ukafanya kazi yako in a professional way, ukimaliza potea hilo eneo, yani usihusike tena na hayo mambo mpaka uitwe tena labda? Kwa nini isiwege hivyo yani? Yani kwa nini unakuta msanii anakishikilia chama fulani anakinadi, yani anasahau kabisa kama katika mashabiki zake ambao wamemfanya awepo hapo kuna wengine sio wanachama wa hicho chama. Yani anasahau kabisa, unakuta ananadi chama, yani anavalia njuga. Kwa nini? Ni kwa sababu gani? Kwa nini wewe usifanye kazi yako tu in a professional way? Unafika pale kama umeitwa kwenye chama fulani, kwenye kampeni ya chama fulani nini, perform, maliza kuperform, pita hivi. Au kuna hela nyingine wanakuwa wanalipa kwa ajili ya kunili, ya kunadi hicho chama husika? Mimi nilikuwa natamani sana wawepo kama wachezaji wa mpira. Hivi unajua mimi toka nakuwa mpaka leo hii sijawahi kuona mchezaji labda wa Simba, Yanga, sijui Azam, sijui wapi, unakuta kabisa naye amekaa labda kwenye mitandao yake ya kijamii labda ananadi chama fulani, anafanya kampeni za chama fulani. Mimi sijawahi kuona wachezaji wa mpira wakifanya hivyo. Ni kwa nini hawa wasanii wetu wa muziki, wasanii wa Bongo Movie wawe hivyo, wanasijihusisha na masuala ya siasa siasa, yaani wasijihusishe kabisa, eh? Wakiitwa waendelee, waingie hapo, waperform, wafanye kazi yao, wakimaliza kufanya kazi yao in a professional way, wamalizane na hilo swala.